Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwenye chumba chetu cha habari awamu hii ni kwamba Rais William Ruto ameondoka nchini Kenya jioni ya leo, na kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba Rais William Ruto baada ya kuweza kufanya ziara katika kaunti ya Meru ameweza kuondoka jioni ya leo, ambapo ameweza kupanda ndege na ambapo ameelekea moja kwa moja katika taifa la Italia. Taarifa zinaeleza kwamba Rais William Ruto anaenda kuhudhuria kongamano la G7 ambalo linahudhuriwa na viongozi mbalimbali, na kumbuka kwamba baada ya kongamano hilo vile vile Rais William Ruto atakuwa anaelekea eneo la Switzerland, ambapo pia atakuwa anaelekea katika taifa la Ukraine kuweza kuhudhuria kongamano la amani katika taifa la Ukraine. Hayo yakijiri ni kwamba Rais William Ruto pia anatarajiwa kuweza kuhudhuria mazishi ya yule ambaye ni makamu wa rais wa taifa la Malawi ambaye aliweza kuaga dunia. Lakini ni hayo tu kwa sasa ambayo tuko nayo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuondoka nchini na ambapo ameelekea moja kwa moja katika taifa la Italia, na kumbuka kwamba ni taarifa ambazo zimeweza kuthibitishwa na yule ambaye ni msemaji wa serikali ama msemaji wa Ikulu, namzungumzia Hussein Mohamed, ambaye amesema kwamba Rais William Ruto ameondoka nchini. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Kumbuka kwamba Rais William Ruto ameweza kuondoka nchini wakati ambapo bajeti ya mwaka 2024 2025 imeweza kusomwa siku ya leo, na ambapo wengi wanasema kwamba huenda Rais William Ruto hataki kuweza kuulizwa maswali kuhusiana na bajeti ambayo imeweza kusomwa siku ya leo katika bunge la kitaifa. Mtazamaji, ningependa kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.